Shukran sana mwanamichezo kwa kuchagua SportCity Online. Karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya mahojiano yetu na naibu katibu wa RWAFA Bwana Fundi Mwabori, ambaye alitujuza mengi kwenye sehemu yetu ya kwanza. Lakini kabla tujiingize wazima wazima kwenye mwendelezo huu, nakushauri uweze kusubscribe kwa channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Fundi Mwabori, tutaanza na swali ambalo limekuwa kwenye vichwa vya watu wa Msambweni kwa muda mrefu, kwa sababu kumekuwa na tetesi kadha wa kadha kuhusiana na hatma ya SEBE Legend Cup Ramisi Edition ambayo imesimamishwa kwa muda mrefu sasa. Hebu tufafanulie, je, mipango ya mechi hii ya fainali kugaragazwa bado ipo au la?
Kitu nataka kuhakikishia wananchi wa Ramisi na wapenzi wote wa soka ni kuwa wasiwe na wasiwasi. Kuna msemo unasema kawia ufike. Tuombe tu Mungu hii corona, rais atoe vile vikwazo, turudi kiwanjani. Ile finali tunawaandalia wananchi, finali ya SEBE Legends Cup, it will be one to be remembered.
Ni kweli.
Nadhani hakuna kitu watawahi, yani hawajawahi kuona kitu kama kile tunawapangia.
Wow, hiyo ni surprise.
Yeah. So wajitayarishe tu, wajitayarishe, wazidi kuomba hivi vikwazo viishe.
Ndio.
Wataona fainali ambayo hajawahi kuiona, na fainali zote ambazo zitakuwa chini ya RWAFA ama mpira yote ambayo itakuwa chini ya RWAFA, wajitayarishe kuona vitu vya kisawasawa.
Ndio. Ligi iliisha kukiwa kuna timu kama sikosei ni Viva Manyota ama Dumna FC walikuwa wanaongoza kwenye table.
Viva Manyota ndio walikuwa top of the table.
Walikuwa top of the table. Kwa tunauliza tuliona labda last time kwa KPL ile ligi kuna time kuna timu iliweza kupewa trophy baada ya games kusitishwa, lakini so far this time hatujasikia chochote.
Yeah.
Lakini hatujui labda na nyinyi mna mpango wa kuja kufanya kitu kama hicho, kwa sababu watu wanauliza maswali, wanadhani hiyo inaweza kutokea. Wengine labda washajiandaa kusherekea na wengine hata wameinua mikono. Mnawaambiaje hawa watu?
Okay, binafsi okay, sitakwambia ni uamuzi wa bodi because tulidiscuss tukasema wacha tusubiri kwa sababu hatujui ni muda gani hii suspension ya football itaendelea.
Yeah. Yeah.
Binafsi sioni kama Viva Manyota atafurahikia wakipatiwa ushindi baada ya kushinda mechi 7.
Okay. Yeah. So
Kwa hali ya kimpira nadhani mtu anafurahikia akiwa ameshinda baada ya kucheza mechi zote.
ni kweli.
So mimi kibinafsi ukiniuliza maoni yangu nitakwambia hata mpira urudi mwakani
Ndio.
tutashikilia kutoka na pale ambapo tulifika, because we have the records na records ziko kwa internet, no one interferes with the data.
Yeah, ni kweli.
So ni kitu iko okay, kama ni kukopi maybe tutakopi mfumo wa Uingereza walivyochukua.
Yeah.
Walisimamisha ligi na makataa alipoachiliwa wakaanzisha ligi mahali ilipofikia.
Na wakaendelea. Yeah, ni kweli.
Yeah, na wakaendelea. Hata Champions League ilisimamishwa lakini ikaendelea mahali ilipofikia.
Ni kweli.
So sioni tukifuata mfano wa PSG kupatiwa kikombe, sioni tukifuata mfano wa Gor Mahia, kwa sababu ni kama unakatizia nafasi wengine.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hatujui, pengine timu kama Zwere yenye iko chini ya table pengine ndio itakuwa number 1. Yeah. Kwa sababu mwenye ako number 1 anafurahikia kuwa atachukua ligi kwa mechi 8.
Yeah.
Je, mtu ambaye ako chini kule yeye pia ataumizwa na kurelegetiwa kwa sababu ya mechi 8. Pengine angeperform zaidi ya vile.
Yeah.
So
Yeah, ni kweli.
kimaoni naona ni kama tutaendelea pale tulipofikia.
Safari hii ya kuendeleza vipaji imekuwa nzuri na bila shaka watu wa Ramisi watataka kuonjeshwa yale mapishi mnayoyaandaa kimichezo. Kwa hivyo naomba tueleze taswira, ni vipi mpira unatarajiwa kuwa kwenye miaka 5 ijayo katika sehemu hii ya Ramisi na Msambweni kwa jumla.
Taswira ya mpira wa Ramisi kwa miaka 5 inayokuja, kitu ambacho tunaona ni kuwa mpira utakuwa umepanda sana ndugu yangu. Mimi nitachukua mfano wa kuna timu moja, kuna mtaa unaitwa Singirika. Kuna timu pale inaitwa Zumare.
Ndio.
Wakati tukicheza qualification ya hizi ligi zetu mbili, hizi Premier League na ile League 2, timu haikuwa kwa shape nzuri. But currently Baada tumeanza hii mipira kwa week in week out wanacheza mpira wa ligi.
Ndio.
Matokeo yake tumeona kwa SEBE Legends Cup.
Yeah.
Hii timu imecheza quarter final na ni timu iko daraja la chini na ni timu ambayo ilikuwa hakuna mtu anatarajia itafikia hapo. Tutakuwa na transfer window hivi karibuni, naona pia itabidi mwe mnaiangazia. Tumepeana window kwa wachezaji, mchezaji pengine wa Viva anaweza achezea timu ya Bodo. Tunataka ule uwiano, ule urafiki wa kwenye mpira udumu na timu ziendelee kukuza vipaji. Kwa mfano timu imeona iko na mchezaji ambaye hawampi nafasi ile anayostahili, wanaweza peleka kwa timu yenye iko daraja la chini
Ndio, anaweza pata nafasi kwingine. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
akajikuza. Na pia katika miaka 5 hii inayokuja, mimi nataka kuhakikishia utakuja sikia timu ambayo ni ya RWAFA itakuwa kama haitokuwa Premier League itakuwa NSL, kwa sababu huo ndio mpango wetu. Tunataka kutengeneza very strong team ya Ramisi Ward under RWAFA, iwe ni one team because we've seen the talent, the talents are there. Ile kitu ulikuwa hawana ilikuwa ni platform tu.
Yeah.
Watu walikuwa wanacheza tu mpira ambao hauna malengo, mpira wa pressure. Unajua mpira wa cup huo uko na pressure kila siku, unataka tu, you just want a win.
Yeah.
Lakini wameanza kucheza mpira wa ligi na tunawaona wanacheza mpira, wanaenjoy, wanacheza mpira. Unaweza pata kwa mechi, unaweza pata watu wamecheza 20 passes bila mpira kuchukuliwa na timu nyingine. Tunawatayarisha kwa mpira wa baadaye.
Ni zipi changamoto za kuendesha shirikisho lenye upeo wa kufanya makubwa na mazuri kama hili?
Kama board tuko na challenges.
Yeah.
Na hizi challenges ningeomba ziwafikie watu wote wa Ramisi wenye wanatusikiza, wapenda watu wote wa Msambweni, watu wote wa Kwale, watu wote wa Pwani, watu wote wa Kenya, watu wote wa duniani, yote mwenye anasikiliza hii interview.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
RWAFA ni association beach yenye tumeanzisha kutokana na kile kidogo ambacho tunapata kutoka kwa mifuko yetu sisi kama wapenzi wa soka.
Ndio.
Tumepata challenge kubwa sana financially.
Yeah.
Okay, hatuwezi sema ni kubwa kwa sababu kama tumemanage sio kubwa as such.
Yeah, sure.
Kama kuna yoyote ambaye anataka kujitangaza kibiashara kupitia soka,
Ndio.
kivyovyote kupitia soka, aweze kuwasiliana nasi, tutajaribu kumtangaza na yeye aweze kutusaidia. So far kama RWAFA we started watu 6, tuka kama tuna program ya kutrain referees.
Yes.
So far Ramisi Ward haikuwa na referees because per day tuko na matches around 4.
Ni kweli.
In a weekend tuko na matches za 11, 5 za Premier League, 6 za League 2.
Yeah. Yeah.
We had to train referees, vijana wa humu humu mtaani tuka wa train referees from our pocket money kwa sababu ya the love of soccer.
Ni kweli.
Tulipata msaada kutoka kwa washikadau wengine.
Ndio.
Sasa sponsor SEBE Legends Cup, Mheshimiwa Sebe aliweza kusaidia sana kuhusu kutrain na referees. Tunaomba wengi ambao wako na mioyo ya kusaidia talanta za vijana wa Ramisi kukua waweze kutufikia, kwa sababu hatuwezi jua sisi ni nani ambaye ako na uwezo wa kutusaidia, lakini wako watu wako na uwezo, wako na nia, lakini wanashindwa pengine kutu approach.
Ndio. Yeah.
Tunawaambia kuwa RWAFA is a free association, non-profit. Sisi hatutengenezi faida yote.
Okay.
Just want people watusaidie tuweze kukuza hii talanta.
Yeah. Okay.
Mareferees wetu hawana jezi. Sometimes tunaenda kwa mipira hatuna match balls, so ni timu kuja na mpira. So hizo ni kati ya challenges ambazo tunapitia mpaka kufikia sasa.
Yeah.
Hatujapata mdhamini mahususi wa hizi ligi mbili.
Okay.
Kama kuna mwanabiashara yoyote, mwanasiasa yoyote, mtu yoyote ambaye ako na dirisha bado liko wazi, tunatafuta sponsors.
Ndio.
Tuko na tournament nyingine tunaiita RWAFA Cup, tumeitengeneza form over kama ile FA Cup ya Uingereza ambayo itaanza after round 2 ya ligi.
Yeah.
It's still open.
Okay.
Ramisi Premier League bado iko open, Ramisi League 2 bado iko open, hatujapata sponsors.
Yeah.
Tukipata sponsors we are even ready kubadilisha jina la ligi tuitaje kwa jina lake kwa sababu ya kujitangaza kibiashara.
Ya kibiashara.
Kwa hiyo tunaomba watu ambao wako willing waweze kuja kutusaidia, tutawapatia the more challenges ambazo tuna face ili tuweze kukuza mpira.
Yeah.
Bila shaka zimekuwa dakika za thamani za nipe nikupe baina yetu na naibu katibu wa RWAFA Bwana Fundi Mwabori hapa ndani ya SportCity Online. Na kwa wale wakazi wa maeneo ya Ramisi, bila shaka tumetambua kwa urefu bahati iliyopo kupata walezi wa vipaji waliojitokeza na wanaofanya kazi mchana kutwa kwenye mvua na kwenye jua kuhakikisha mambo ya kimichezo yanakuwa sawa na yanakwenda yente pande hizi. Kwa kumalizia, Bwana Fundi, maneno yako mawili kwa wasikilizaji.
Ningependa kuwapatia pole wale wote ambao wanahuzunika sana kwa kusimamishwa kwa mchezo.
Kweli.
Wao ndio wanaumia zaidi. Kitu nitawaambia ni kuwa sisi tunaumia zaidi kuliko wao.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe na subira, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu janga hili aliloleta iweze kutuondokea, maisha yarudi kama kawaida.
Yeah.